Sisi tunasema tunataka kuona kama kuna suluhu, bei ya mbolea na vifaa vya mkulima ziwe sawasawa, ambayo wakulima wanaweza kumudu. Ukitaka kutubu sawasawa, tukienda kanisani Jumapili, sema ukweli. Hapana enda tu kanisa umebeba pesa kwa gunia ati unasaidia Mungu kwa kanisa. Hapana, nenda pale, sema ukweli, anza kwa kutubu dhambi zako, alafu ndio upeane sadaka yako kwa kanisa.
Kuna watu wengi ambao hawataki ati tufanye harambee ya kina mama, waanzishe sacco, wafanye biashara, wajisimamie. Wanataka watu waendelee na umaskini, kwa sababu wanataka watu waendelee kwa umaskini ndio wao waendelee kuwakalia. Nyinyi mtakubali watu ambao wanasema ya kwamba umaskini iendelee Kenya hii? Kulia na kushoto, hii umaskini Kenya tutafanya juu chini mpaka iondoke Kenya yetu, ndio tuwe na taifa ambayo wananchi wote wanajivunia. Na wale ambao wamezoea kugandamiza Wakenya, wanapinga miradi yote ya maendeleo, wanapinga michango kanisani na kwa wananchi wanyonge. Mimi nataka niwaeleze, they will not succeed. Hawawezi kufaulu kwa sababu wanataka wananchi wakae kwa umaskini, ndio sisi tuendelee kuwaomba na tuendelee kuwaabudu, wawe ndio malaika, wawe ndio wafalme wa umaskini, ati Kenya hii iendelee na umaskini. Sisi tunasema shetani ashindwe na umaskini. Hakuna njia ya kubadilisha Kenya. Kenya hii itabadilishwa na mipango na miradi ya maendeleo ambayo inawajumuisha wananchi. Watu wengi wanajisumbua, wanasema mbona deputy president ameenda hapa, mbona ameenda pale, mbona ameenda pale. Mimi nashangaa, kwani kazi ya deputy president ni gani? Mimi sipiki chai kwa ofisi, mimi si watchman, mimi kazi yangu ni hii ya kusukuma ajenda ya serikali mashinani. Ama ni namna gani? Kuna makosa tukikuja hapa kuwaongelesha mambo ya maendeleo? Wanataka deputy president afanye kazi gani hawa watu?